Hali ya simanzi ilitanda ndani ya hospitali ya Nyahururu baada ya juhudi za madaktari kuwaokoa majeruhi wawili, mama na mwanao miaka 2 kutofua dafu na wawili hao kukata roho. Familia na marafiki wakijiuliza ni nini kilichompata binadamu kiasi cha kutekeleza ukatili wa aina hii.
Hata kitu ile mimi nilirudi kuona ni mama, mimi naona alitokea wadi hiyo kwa njia, anabeba mtoto namna hii. Anakuja kufika hapa, anaacha kupiga duru. Na kusema kwa sauti yeye alisema ataoa tu na anakwisha oa tu, anakwisha oa tu.
Kina cha yaliyowapata wahasiriwa kilikuwa bayana kwa kutazama chumba hiki mlimotekelezwa tukio hilo la mauaji. Inadaiwa ugomvi wa muda mrefu kati ya mume na mke ndio chanzo cha tukio hili.
Okay, hiyo tumezoea kichapo, wanachapo asubuhi kunafungwa. Kuna siku nyingine tu hata wiki moja haijaisha walikuwa wamechapwa kukafungwa. Kuna mtu angefungwa kwa sababu ni mambo ya familia.
Yamkini mshukiwa ni mwalimu katika shule moja mjini Nyahururu. Walioshuhudia walielezea kelele walizosikia katika nyumba ya wahasiriwa asubuhi mapema kabla ya kugundua makuu yaliyowapata majirani wao.
Kuvunja tu kama watu wamechapwa. Lazima tuge inform the school manager kwanza. Kupigia simu yuko mbali. Madam hata yeye ako mbali. Sasa tukuwa na otherwise wakaenda sasa kutafuta usaidizi kule kama wanaweza pata gari wapeleke hospitalini.
Mshukiwa ambaye alitoroka baada ya kisa hicho aliacha barua, japo yaliyonakiliwa katika barua hiyo hayajaelezewa kwa umma.
With the manager, very friendly with the management. Very friendly, a very hard working man.
Wahasiriwa wawili, mtoto mmoja na mpwa wa mshukiwa waliosalia hospitalini walipokea majeraha mabaya mwilini na wanaendelea kupokea matibabu.